Kuambia
that Jesus loves you so much.
Ya kwamba Yesu anakupenda sana.
And there is nothing that you can do
na hakuna kitu unaweza ukafanya
to earn something from God.
Ili ukaweze kupata kitu kutoka kwa Mungu.
Of course, the Bible tells us that we must do good.
Lakini hata kama Biblia inasema kwamba lazima tukaweze kutenda mema,
But sometimes the children of God,
lakini wakati mwingine wana wa Mungu,
they think that the Holy Spirit
wanafikiria kwamba Roho Mtakatifu
and the manifestations of the Holy Spirit
na pia kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu
are just for the servants of God.
Ni uko tu kwa sababu ya watumishi wa Mungu.
But the Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is given to all the children of God
amepeanwa kwa wote wana wa Mungu
to give you joy and peace
akakupe amani na furaha na kusaidie pia
and to help you in your daily life.
Katika maisha yako ya kila siku.
But sometimes people
Lakini wakati mwingine watu
try to find joy and peace from different sources.
Wanajaribu kutafuta amani na furaha kutoka kutumia mbinu zingine ama mahali ambapo hapastahili.
And in the beginning it looked so good
Na kwa mwanzoni panaonekana kuwa ni pazuri,
because witchcraft blinds people.
Kwa sababu uchawi unafumba watu macho.
It's a source that fools people.
Ya kwamba ni kitu ambacho kinafanya watu kuwa wajinga.
In the beginning it looks so good.
Mwanzoni kinaonekana kuwa ni kizuri,
But what it does,
lakini kila ambacho kinafanya, Kinafunga watu.
it bounds people. It puts chains around people.
Kinafunga watu katika minyororo.
So while you are walking in the kingdom of God,
Wakati unatembea katika ufalme wa Mungu,
you went to different sources.
Na unaenda katika nyika mbalimbali,
And now you find yourself having no peace and no joy.
Na sasa unapata hauna amani na furaha.
And somewhere in the inside of you, you know that you did something what was not good in the eyes of God.
Na sehemu katika roho yako inakuambia kuna kitu ambacho umelifanya ambacho ni kinyume na Mungu.
And now here you are stuck in life.
Na sasa hapa umekaa katika maisha ya kutoendelea.
Because this is a new year.
Kwa sababu ni mwaka mpya.
And everybody has resolutions.
Na kila mtu kuna kitu ambacho anafikiria ama amepanga,
dreams and goals.
Ya kwamba vile ambavyo atafanikiwa.
But somewhere you find yourself stuck.
Lakini wakati mwingine unapata ya kwamba umekaa kuzuiliwa, umesimama mahali pamoja.
Because you know you did maybe some things that were not so nice in the eyes of God.
Kwa sababu wakati mwingine ulifanya vitu ambavyo havipendezi mbele za macho ya Mungu.
And what does that do with people?
Na ni nini ambacho shetani anafanya na watu?
They actually want to hide a little bit from God.
Sasa anataka ya kwamba ukaweze kujificha kidogo kutoka kwa Mungu.
But God does not want you to turn a little bit to the side.
Lakini Mungu hataki ukaweze kugeuka wala kusongesha mguu yako hata kidogo kutoka kwake.
The Bible says
Biblia inasema
that if we repent
ya kwamba kama tutatubu na tuombe msamaha,
and ask forgiveness, that the Lord will forgive us.
Mungu atatusamea na atatutakasa
And He will cleanse us from all unrighteousness.
Na tukaweza kufanyika watu ambao wametakasika.
So it's so complicated.
Ya kwamba tuisifanye kuwa ni msaa.
You don't have to walk around with all these burdens on your shoulders.
Ya kwamba haufai kutembea na ilhali uko na mizigo katika mabegani.
When the Lord looks down from heaven,
Wakati Mungu akiangalia kutoka mbinguni,
He sees all His children
anaona wanawake wote wako wamejawa na mizigo kwa mabega, wako na mawazo mingi,
full of burdens, depression, oppression.
Ni watu wamefinyiliwa.
He sees those mothers crying,
Anaona watu ni kulia,
those frustrated fathers,
wanaona mababa ambao wamekata tamaa, ambao hawana tumaini,
drinking alcohol to find joy,
wanakunywa pombe ili wakaweze kupata amani, furaha,
drinking their sorrows away.
Ili ya kwamba wakaweze kuondoa huzuni yao.
So the Lord looks down and sees His people
Sasa Mungu akiangalia chini.
Na anaghadhabika
because he gave Jesus
kwa sababu alimtoa Yesu
for us to die on the cross.
ili akaweze kukufa pale msalabani kwa sababu yetu.
Jesus took everything upon him
Yesu alichukua kila kitu pale msalabani
so that we could be free today.
ili ya kwamba tukaweze kuwa huru leo hii.
He died for us so that we can live,
Alikufa kwa sababu yetu ili tukaweze kuishi,
to have a full life,
tukaweze kuwa na uzima na uzima tele, tukaweze kuwa na furaha, tukaweze kuwa na amani katika na Roho Mtakatifu,
to have joy and peace in the Holy Spirit. That people may say you are crazy,
ya kwamba watu wanaweza sema ya kwamba wewe umechanganyikiwa,
but you know that your God is with you.
lakini unajua Mungu wako pamoja na wewe,
And that all the people in your neighborhood
ya kwamba wale watu ambao ni majirani zako
find their peace in their witchcraft.
wanapotafuta amani yao katika waganga,
But you don't put your trust in that source.
lakini wewe usiweke tumaini lako katika hizo njia.
You put your trust in the living God
Uweke amani yako katika Mungu anayeishi,
who made heaven and earth, who made heaven and earth,
aliyefanya mbingu na nchi,
and who prepared a path for us, for all his children.
na ndiye ambaye ameandaa mahali kwa sababu ya wana wake.
For every individual person, he created a path,
Kwa kila mmoja wetu ametengewa sehemu yake, mahali pametengwa pa kipekee.
a specific plan, especially made for you.
Kuna mahali pa kipekee pametengwa kwa ajili yako, kwa sababu anakupenda.
Because he knows you. He formed you in your mother's womb.
Kwa kabla haujaumbwa alijua,
And he placed specific talents in you
na kuna talanta ambayo aliweka ndani ya maisha yako na kipawa
and gifts to live for him.
ukaweze kuishi kwa sababu yake.
And what he wants,
Lakini anataka
and that we surrender,
ya kwamba tukaweze kuachilia,
and that we say, I have my life
ya kwamba tukaweze kusema mimi na maisha yangu
and my own ideas
na mimi na ujuzi wangu
of my path
na njia zangu
that I want to walk on,
ninataka kutembea,
and I find myself struggling and struggling,
ya kwamba na nikajipate ninang'ang'ana katika maisha,
and sometimes I fall on the ground,
na wakati mwingine naanguka chini, na pia naendelea
then I go further, and I find myself
na najipata
in a position that I'm not go any further on that path,
nikiwa katika njia ambayo haipendezi,
because that road is not the narrow road.
kwa sababu hiyo njia si njia nyembamba.
We have to stay on the narrow road
Tunafaa kukaa katika njia nyembamba
that leads to everlasting life.
ambayo inaelekea katika uzima wa milele.
It is the narrow road.
Ni njia tu nyembamba,
And the point is,
na ujumbe ni
it costs so much.
ya kwamba inakugharimu sana,
It costs you everything
inakugharimu kila kitu
to stay on the narrow road.
ili ukaweze kukaa katika hiyo njia nyembamba,
Because there are so many distractions,
kwa sababu kuna mambo mengi ambayo utapitia,
so many evil forces
kuna mambo ambayo ni ya giza utapitia, ya kwamba yanajaribu kukutoa katika hiyo njia nyembamba,
that try to pull you away from the narrow path, try to blind the eyes of the people of God.
yanajaribu kukufumba macho wana wa Mungu.
But the Lord wants all of his children back on the narrow path,
Lakini Mungu anataka wana wake wakaweze kutembea katika hiyo njia nyembamba,
because that specific narrow path
kwa sababu katika hiyo njia nyembamba
is the path that He created for every individual person.
ni njia ambayo alitenga kwa kila mmoja ambaye amezaliwa upya.
So the question is, do you want it?
Je, unataka hiyo njia?
Do you want to live your life surrendered to the Lord?
Unataka kuishi maisha ambayo umepeana kwa Mungu?
The Lord wants to give you rivers of living water.
Mungu anataka kukuweka katika maji matulivu.
We need the rivers of God in our life.
Tunahitaji Roho wa Mungu katika maisha yetu.
We need the Holy Spirit.
Tunataka huyo Roho,
But what I found in this country,
ya kwamba kila ambacho alipata katika dunia, katika hii
Wells.
Aliona ya kwamba kuna mitaro mingi,
And then the Holy Spirit told me something.
na Roho wa Mungu akamwambia kitu,
Sometimes you have to dig very deep and deep and deep and deep
ya kwamba wakati mwingine unapaswa kuchimba na uchimbe uende chini kabisa,
in order to get the water up.
ili ukaweze kupokea kila ambacho unahitaji.
If you want the living water of God,
Kama unataka kukaa katika neno la Mungu,
sometimes you have to go really deep.
ni lazima wakati mwingine ukaweze kuingia vilindini.
But if you are willing to go deep,
Lakini kama uko tayari kuingia vilindini,
rivers of living water will flow out of your belly.
ya kwamba vilindini maji ya uzima yatatiririka,
And everywhere you go,
na kila njia ambayo unaenda,
rivers of living water will flow out of you.
ya kwamba mito ya maji ya baraka itaweza kutoka,
In every area of your life,
na katika kila mahali pa maisha yako
rivers of living water will flow.
mito ya maji ya baraka yatatiririka.
Everywhere where you place your feet,
Mahali popote ambapo miguu yako inakanyaga, mito ya maji ya baraka itatiririka,
rivers of living water flow out of you. So no force and source of darkness can remain standing
ya kwamba hakuna nguvu za giza zitabaki zikiwa zimesimama
when the river of God is flowing in that place.
wakati mto wa maji ya baraka yanatiririka.
And the Lord wants us all
Na Mungu anataka sisi sote ya kwamba tukaweze kujazwa
that we are filled with the Spirit of the living God.
na Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye anaishi,
You don't have to earn it.
ya kwamba haufai kugandamika,
You don't have to struggle for it.
haufai kung'ang'ana kwa sababu ya huyo Roho,
The Spirit of the living God, if you are born again, is in the inside of you.
kwa sababu Roho wa Mungu ako ndani yako kama umeokoka.
But sometimes
Lakini wakati mwingine
we quench the Holy Spirit
tunamzuilia Roho wa Mungu
because there was something else in the inside of us.
kwa sababu ndani ya mioyo yetu kuna kitu kingine.
So then you have to find yourself in a place
Kwa hivyo unapaswa kujipata mahali
of reflection.
ambao unafaa kujikumbusha,
Then you come before the Lord,
alafu unaenda mbele za Mungu
and then you pray that the Holy Spirit will point out certain things in your life
na unaomba ya kwamba Roho Mtakatifu akaweze kuondoa kila kitu ambacho hakifai katika moyo wako,
that stop the river of God in your life.
ambacho kinazuilia mto wa Mungu wa baraka kutiririka katika maisha yako.
And it is not to condemn you
Na hayuko mahali hapa kukuhukumu ama kukuamulia uamuzi,
or to judge you, but the Lord wants you to be completely free.
lakini Mungu anataka ukaweze kuwa huru na huru. Chukua usukani maishani mwako,
It's going to be wild.
itakuwa ni furaha, itakuwa ni vyema kwako,
It's going to be wild. It's an adventure.
ya kwamba itakuwa ni kitu kikubwa katika maisha yako.
And the Holy Spirit will bring you to places that you never ever thought that you were going to.
Roho Mtakatifu ataleta ukumbusho kwa yale mambo ambayo Mungu anataka katika maisha yako.
It's an adventure.
Ni wakati wa ukumbusho.
So today, as we're all here
Kwa hivyo leo hii, vile ambavyo tumekusanyika mahali hapa katika nyumba ya Mungu,
in the house of God, shall we stand up in the presence of God?
tukaweze kusimama katika uweponi mwa Mungu,
So first let us pray unto the Lord
tukaweze kuomba kutoka kwa Mungu,
and ask the Holy Spirit
na tukaombe Roho Mtakatifu wa Mungu
to point out the things in your life that are standing in the way.
akaweze kuondoa kila ambacho ni kizuizi katika roho yako,
And again I say it is not to condemn you,
ya kwamba yuko mahali hapa kukuhukumu,
but it is to free you.
lakini anataka ukaweze kukuweka huru,
Because today is a day of freedom.
kwa sababu leo ni siku ya uhuru.
Today is a day of total freedom.
Leo ni siku ya uhuru wako.
Where the Spirit of the Lord is, there is freedom.
Mahali ambapo Roho wa Mungu ako kuna uhuru.
And I declare that there is freedom in this house today.
Anatangaza kuna uhuru katika hii nyumba leo,
But first things first,
ya kwamba kila kitu cha kwanza
let us pray before the Lord.
ya kwamba kitaondoka katika jina la Yesu.